Kitu kinachoitwa usaliti ni hatari mno. Daudi hapa anasema even my best friend, anasema even my best friend, hata rafiki yangu wa karibu, the one I always told him everything, ambaye nimekuwa nikimwambia kila kitu, aliyekula chakula nyumbani kwangu muda wote, he ate meals at my house all the time, has bitten my hand, ameng'ata mkono wangu. Hamna kitu kibaya kama usaliti. Daudi alikuwa anajua athari ya usaliti kwa sababu alisalitiwa na mtoto wake kumzaa mwenyewe, ambaye takiwa afurahie kwamba yeye ni mtoto wa mfalme Daudi, ila akamsaliti baba yake, akamsaliti baba yake na kushirikiana na majeshi ya adui ili mradi ampindue baba yake kwenye kiti. Daudi anaandika, hata rafiki yangu wa karibu niliyemkaribisha na kula chakula kila siku amegeuka na kuning'ata mkono. That's why Daudi alitumaga watu wakamtafute huyu mtu anaitwa Sheba. Sheba walimtafuta Sheba, walimtafuta Sheba popote alipo, walikuwa tayari kuchoma mji mzima ili mradi jamaa angamie, wajue aangamie kuliko msaliti aishi. Waliona bora mji mzima uangamie. Usifanye kazi na wasaliti, usishirikiane na wasaliti, usisapoti wasaliti kwenye usaliti wao, usisapoti wasaliti kwenye mambo yao ya kupanga njama, usishiriki kwenye evil conspiracy yoyote. Watu wana chuki na mtu fulani, wanapanga namna ya kumwangamiza, wanashirikiana nao. Usikubali kushiriki kwenye evil conspiracies. Hakuna kitu ambacho Mungu anakichukia kuliko hata dhambi yenyewe kama evil conspiracies. Mungu anachukia. Kina Kora hawakufanya dhambi yoyote. Dhambi waliofanya ni kufanya conspiracies. Miriam na Haruni, kosa kubwa, hawakuongea uongo, kosa kubwa ni conspiracy. Evil conspiracy ni njama za hila. Kusema walikuwa na maneno yao yalikuwa yanaenda kuzaa matunda fulani, kuna vitu walikuwa na vitarget. Kina Kora walikuwa wanataka kuchukua nafasi ya Musa, walikuwa wanataka kuweka mfalme kwao. Wasema kwani Mungu alisema naye pekee, kwani hakusema na sisi? Ila Bwana alivyosikia hizo conspiracies akasema no way, no way, akampiga Miriam na ukoma, akampiga Haruni pia na kifo. Kina Kora akaamuru ardhi wameze wao, wake zao, watoto wao. Imagine wake wamekufa pasipo makosa. Kosa ni kwamba eti mume ni msaliti. Watoto walimezwa na mali zao ziliangamia, hazikuwa na kosa. Mwenye kosa ni msaliti. Usihifadhi usaliti. Ewe mtu ambaye ni msaliti mkanye, na asipokanyika mfungie milango yake kwa kinywa chako. Maana sisi tumeumbwa ili mradi kutekeleza kusudi la Mungu kwenye maisha. Tumeumbwa kwa kusudi maalumu. There is a work, there is a purpose that we carry on this earth. Kunayo kazi lazima tuifanye, tuifanikishe katika hii dunia. Usaliti ambaye umeangusha watu wengi wenye nguvu. Ndio maana Daudi anamwambia Bwana unifadhili, uniinue nipate kuwalipa. Sasa hivi inawezekana naonekana mimi ni wa kudharaulika, lakini Bwana unifadhili, uniinue nipate kuwalipa hao watu walionisaliti. Listen to me carefully. Leo kama kuna mtu alikusaliti na inaonekana maisha yake yanaenda vizuri, leo is a bad day to her. Leo is a bad day to them. Maana Bwana amenituma kuwatangazia anguko lao. Bwana amenituma kuwatangazia kwamba miba imepandwa kwenye njia zao. Miba imepandwa kwenye njia zao. Wamepakwa na upupu, maisha yao hayatakuwa na amani. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, I believe in chapter 28 verse 17 there. Anasemaje? Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Hapana amani. There is no peace for the wicked. There is no peace for the wicked, says my Lord. Oh, prophet, tangaza baraka, lakini mimi siwezi kutangaza amani kwa watu waovu. Biblia inasemaje? There is no peace for the wicked. No peace for the wicked. Isaya 48 mstari 22 na Isaya 57 mstari 21. Neno linasema hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Pia Isaya 57 mstari wa 21 inasema hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. There is no peace for the wicked, says my God. Labda Mungu wako anasema otherwise, lakini Mungu ninayemtumikia mimi anasema hapana amani kwa wabaya. Fungua Zekaria 13 mstari wa 6, na mtu mmoja atutumie Zekaria hiyo hiyo 13 mstari wa 6, lakini atutumie toleo la MSG, toleo la Message Bible, the Message Bible. Haraka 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 haraka. No peace for the wicked. No, there is no peace for the wicked. Haraka haraka, Zakaria 13 mstari wa 6. Naomba mtu atusomee toleo la kawaida la King James na pia mwingine atutumie hapa Message Bible inasema nini. Haraka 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 haraka. Yaani wasaliti leo hawana nafasi. Wasaliti
Zekaria 13:6.
Ndio.
Na mtu atamwambia, je, jeraha hizi ulizonazo kati ya mikono yako ni nini? Naye atajibu, ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu.
Ni nini?
Ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu.
Aire, nimesema Message Bible sio AMP. Asema ni jeraha nilizotiwa katika nyumba za marafiki zangu. Wewe ukiwa unampenda Kristo, wewe ambaye una nguvu ya Roho Mtakatifu, ninawaambia kama kuna kitu ambacho unatakiwa uwe nacho makini ni usaliti. Ndio maana Yesu asemaje? Jihadharini na Mafarisayo wanafiki na waandishi. Kwa sababu gani? Hawa ni watu ambao wanaishi majumbani mwetu. Hawa ni baba zetu, hawa ni mama zetu, hawa ni shangazi zetu, hawa ni wajomba zetu. Ni watu ambao wameamua kuwa kama Mafarisayo, kuwa watu wa dini. Hawa ni watu wakereketwa wa dini, lakini hawana upendo ndani yao. Wao wanachokijua ni udini na hawana upendo ndani yao, hawana wema ndani yao. Tumeambiwa tuwe makini kwa sababu hao ndio watakao kuuza kwa adui. Hao ndio watakao kuuza kwa makuhani. Hao ndio watakao kuuza kwa ibilisi. Usaliti unatoka kwao. Watu wa nyumbani kwako wanasema, tolewa la message hapa linasemaje? Hebu soma tukusikie. Limeshatumwa hapa Zekaria MSG katuma hapa Queen.
And if someone says, "So where did you get that black eye?" They will say, "I ran into a door at a friend's house."
Imagine, kwa kumbe ukipata ngeu watasemaje? Watakufukuliza kwamba hii ngeu umepata wapi? Utakuja kugundua ni kwamba ulipata kupitia rafiki yako. Wengi wenu sasa hivi umaskini unaopitia ni kwa sababu kuna mtoto wa mjomba ulimsomesha, kuna mtoto wa kaka ulimpigania, ulimtendea mema, au kukosea kumfanyia wema, kwa sababu Biblia inatuamuru tufanye mema, lakini huyo ameenda kugeuka kuwa msaliti. Ingekuwa umemfanyia mtu ambaye sio msaliti, ingekuwa ni heri kwako, ingekuwa umewekeza hazina, ingekuwa ni tunu umewekeza, lakini uliyemwekezea ni msaliti. Daudi angejua kama Mefiboshethi ni msaliti, asingemkumbuka na kumtoa kwenye ile nyumba ya Makiri kule alikokuwa. Yeye akamfadhili, akampa mali, akampa nini na akakubali kula naye chakula, lakini yule yule ndo aliyemsaliti. Yule yule ndiye aliyemsaliti. Baadaye akasemaje alipokutana na Siba? Akamwambia, mali yote ya Mefiboshethi kuanzia sasa iwe juu yako. Daudi anatamka hayo akiwa ukimbizini, lakini alitamka kwa uchungu na alitamka katika ulimwengu wa roho kwamba kuanzia sasa mali za Mefiboshethi zikawa. Msaliti hastahili kumiliki mali yoyote, hastahili kumiliki furaha au amani ya namna yote. Msaliti hatakiwi kufika popote zaidi ya kufika kwenye uharibifu, maana amechagua kuwa mtu wa mataifani. Msaliti anashirikiana bega kwa bega na Ibilisi. Kina Alexander, kina Iskanda mfua shaba na Anania walikuwa ni wasaliti kwa Paulo. Akamwambia Timotheo, mwanangu, sawa tumetuma utuhubiri habari njema, lakini kuhusu Iskanda mfua shaba na yule Anania, wale tumemwachia shetani, wale ni wasaliti, lazima waangamie kama baba yao shetani alivyoangamia. Wasaliti ni watu wabaya, you can never find in your life. Ngeu utakazokuwa nazo ni zile za wasaliti. Mathayo 10:36 inasema nini? Naomba tusomee chiku haraka sana. Mathayo 10:36, toleo la kawaida tu, nataka tusomee quickly. Mathayo 10:36.
Mathayo 10:36 inasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Wewe usianze kutafuta kwanza maadui wa nje. Angalia tu hao ndugu zako hao, kuna maadui zako hapo hapo. Mimi nilikuwa nafanya hip hop. Kuna wimbo nakumbuka kuna maandishi niliandika, watu walikuwa wanachukulia poa. Lakini nilikuwa namaanisha. Maana kwetu huko tunasema kwa upande wa baba huko tunasema ni rombo. Nikasema siogopi nikisema, maana kwetu rombo jadi. Nilikuwa nahisi ni jadi, ni kama desturi kusema ni rombo ni jadi. Maadui zako ni watu wa nyumbani kwenu.
Ni watu wa ukoo mmoja, watu wa mkoa mmoja, wa kijiji kimoja, wilaya moja. Mmetoka hapa mmeenda nchi nyingine, hao ndo watakao kugeuka. Ukiona dalili za usaliti, kaa nao mbali, usiangalie mara mbili. Ukishaona mtu anakusaliti, kaa nao, yani usidili nao kwa huruma tena, maana Biblia inatuambia. Na ukipata muda nenda ukafungue kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili sura 20 yote uisome. Kuna mtu anaitwa Sheba. Daudi alivyogundua Absalomu mtoto wake mwenyewe alimsaliti vile, akaona huyu Sheba anayemsaliti anataka kunigeuka, akasema huyu ni mpuuzi, lazima tumwangamize. Walimkimbiza. Walimkimbiza, akaenda akakimbilia kwenye mji fulani hivi, akakaa kwenye kijiji kimoja ambapo kulikuwa kuna fence, kuna ukuta, kwamba imradi asiingie. Unajua miji yao zamani kwa ulinzi ulikuwa unaweka kwamba kuna ukuta kwamba huwezi kutoka wala kuingia, ili waweze kucontrol ule mji. Hauwezi kutoka wala kuingia. Lakini Daudi alituma watu akasema, fanyeni liwezekanalo. Daudi akasema kwenye mstari wa 6 wa hiyo Samueli wa pili sura 20 mstari wa 6, akasema, akamwambia Abishai, sasa Sheba mwana wa Bikri atatudhuru kuliko Absalomu. Twaa wewe watumishi wa bwana wako ukamfuatie, usiingie katika miji, asiingie katika miji ya boma yenye boma na kujiponya machoni petu. Usiruhusu huyo anayekusaliti kila siku afike sehemu ya utukufu wako. Atawapoison wale watu ambao walikuwa wewe destiny helpers. Ili watu wengi ambao ni wasaliti wana tabia kurecruit watu, wana recruit watu, wanaenda kuenroll watu kwenye chuki yake dhidi yako. Na huyo na wanakuwa ni watu ambao umewasaidia, watu uliowalisha, watu uliowapigania. Wanaenda wanawafanya wengine, wamemkaribisha ofisini, anaenda ku team up na wengine ambao wanakupenda, kwa sababu yeye furaha yake ni kuona unaangamia, furaha yake ni kuona unachukiwa. Anaenda kuhangaika na wale wanaokupenda, wale ndio wanaanza kushughulika nao, ili mradi tu akuchukie, usipendwe tena, maisha yako yasiwe na nuru wala amani. Anaenda kushirikiana nao, unajua yule yuko hivi na hivi, yule yuko hivi na hivi, anaanza kuuza habari za umbea kuhusu wewe ambazo hatazimuhusu. Hao ndio wasaliti, usiwape nafasi hiyo. Daudi anasema huyu atatudhuru kuliko Absalomu. Sio cha kufanya, akamwambia cha kufanya muueni, hakikisheni amekatwa kichwa. Mimi maombi yangu dhidi ya wasaliti ni kwamba wakate kichwa popote walipo, wasipate hata nafasi ya kutubu, maana msaliti anaendelea na usaliti wake. Yaani kama umeshindwa kutubu leo, you have no chance. Utakuwa umechelewa sana. Yaani kama ni unasubiria kesho, yaani umsaliti mtu. If you are my daughter or my sons in Jesus, kama wewe ni mwanangu katika Kristo, kama ni mwanangu wa kiroho, iwe ni binti yangu au ni kijana wangu, I prophesy to you, wale waliokusaliti vichwa vyao tayari vimeshakatwa mbali, ni wafu wanaotembea. Wale wanaokusaliti ni wafu wanaotembea. Wale wanaokusaliti wale ni wafu wanaotembea. Yule anayekusaliti eneo la kazi ni mfu anayetembea, ni mfu anayetembea. Either aache mara moja ama afe. There is no better judgment like that than that. There is no better judgment than that. Ilikuwa mji mzima uchomwe moto kwa sababu ya msaliti mmoja anaitwa Sheba. Wakasema yeye basi sawa, mnasema mjui yuko wapi amejificha, basi hamna shida. Sisi tumepewa maagizo kumuua. Kwa hiyo imradi, kwa sababu hatujui na hataki kuingia kwenye nyumba zenye maboma huko, atajificha, atapotelea huko. Sio cha kufanya, tufanyeje? Sisi tunafunga hichi kijiji kizima, tunawatia moto wote ili mradi huyu msaliti afe. Walisema hivyo, tunatia moto wote. Ilikuwa mji mzima uangamie, Biblia inasema. Ndio hapo akagundua kwamba ndio huyu mmoja, mtu mmoja mwenye akili akajitolea, akaambia vipi? Akasema sisi basi tutamtafuta. Imeandikwa ndipo akalia mwanamke mmoja mwenye akili, mstari wa 16. Toka mjini, sikieni, sikieni, mwambieni na Yoabu aje hapa karibu niseme naye. Basi akamkaribia na yule mwanamke akasema, ndiwe Yoabu? Akajibu ndimi. Aya, ndipo akamwambia, sikia maneno ya mjakazi wako. Akajibu, mimi nasikia. Ndio akaanza kumuelezea kwamba kama mnamtaka Sheba basi msiuchome mji mzima, tutamtoa huyo Sheba afe. Kwa hiyo kumbe sometimes unaweza ukaangamia, maisha yako yote yakaangamia. Kama huyu msaliti ataendelea kuishi, unaweza ukaangamia wewe na maisha yako, wewe na mke wako, wewe na watoto wako, mkaangamia kwa sababu kuna watu wanawasaliti na mnaendelea kuwa entertain. Hao hamna maombi mengine yanayowahusu isipokuwa vichwa vyao vikatwe. Kuna mstari mmoja tunasimamaga nao hapa tukisoma, tukifanyaga maombi yetu sisi ya vita. Mstari mmoja wa Luka 19:27. Huu mstari huu mpaka wajukuu wameushika. Huu mstari huku sisi tumeuelewa hapa hapa. Salvation of God ni mstari ambao tunaishi nao siku zote. Luka 19 mstari 27. Haya ni maneno ya Yesu, anasema but those mine enemies. Anasemaje hapa? Hebu soma kwa Kiswahili chiku. Luka 19 mstari wa 27 quickly.
Nasema tena, wale adui zangu wasiotaka niwatawale, waleteni hapa wachinje mbele yangu.
Waleteni hapa mwachinje mbele yangu. Ay, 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 ay. Wanaochinja ni kina nani? Ni malaika wa Bwana. Ninasema hivi, wale wasaliti kwenye maisha yako, wanaojificha ficha kama marafiki, wanaojificha ficha kama mabesties, wanaojificha kama maanko zako, wanaojificha kama ndugu zako sio kutoka kijijini kwenu, wanaojificha kama sio ni best, sio ni sister, sio ni twin, sio ni nani nani. I decree and declare, waletwe wachinjwe na malaika wa Bwana, waletwe wachinjwe kwa jina la Yesu, waletwe waangamie kwa jina la Yesu. Vichwa vyao havipo tena. Their blood is for sacrifice. They are dying now. I speak death upon them. I speak death upon them. Wale wasaliti wanaotaka kuinda usiingie kwenye hatima yako, hao ni watu wanaozuia baraka zako. Ulikuwa unaona mambo yako yananyooka, mabosi wanakuelewa, kila sehemu unakubalika, lakini msaliti mmoja akaamua kuzusha maneno, akaamua kuzusha fununu, nawe ukaanza kuchukiwa, nawe wakaanza kugeuka. Wewe unaonekana wewe ndo mbaya, ukijitetea unaonekana una wivu, ukikaa kimya unaonekana hivi kiburi. I decree and declare, hao wasaliti nafasi yao haipo tena, kumbukumbu lao halipo tena, wanatokomea na kutoweka kwa jina la Yesu. Na yeyote mwenye mawazo ya kuwa msaliti, sikiliza neno la Mungu. Amna mtu, yani mtu anayekusaliti wewe hatowahi kuwa juu yako. Aliyekusaliti hata kama anahisi amefanikiwa, hatowahi kuwa juu yako. Mahali pake ni chini na kuzimu. Hatowahi kuwa juu yako. Hakuna anayesaliti ambaye hatosalitiwa. Take this from the Spirit of God. Hakuna ambaye anasaliti ambaye hatosalitiwa. Maana unachokipanda unachokivuna. Ukisaliti jua utasalitiwa 100%. Yuda alimsaliti Yesu na alidanganywa, alikuwa hajui kama naye mwenyewe anasalitiwa. Akaambiwa na wale makuhani walimwambiaje? Walimwambia sisi tunahitaji tu kumkamata tuhojiane naye then tutamwachia. Anashangaa wamekuja kumkamata wakamuue, wanataka wanamsulubisha. Akajutia, akawarudishia pesa zao kwa sababu anaona walienda kumsulubisha huyu mtu. Mimi ningekuwa najua nisinge nani. Yeye alimsaliti kwa fedha, akarudishia pesa zao. Akalalamika. Sasa nashangaa nini wakati wewe mwenyewe ulikuwa unafanya usaliti? Wewe umemsaliti, umemuuza kwa vipande vya fedha. Alafu unalalamika kwamba unategemea wewe waaminifu kwako wewe. Oh, mimi amenisaliti. Utasalitiwa na wewe. Utasalitiwa na wewe. Wewe unayemsaliti rafiki yako kwa kumsema nao marafiki zako, au marafiki zako watakusema pia. Unayemsema pembeni rafiki yako ambaye anakuamini na kupenda, unaenda kumsengenya sengenya, na wewe hao waona ongea nao watakusaliti pia. Ardhi itakusaliti, kiti chako kitakusaliti, mafanikio yako yatakusaliti, yatakukimbia. Acha tabia ya usaliti. Acha tabia ya usaliti. Huo ni uovu. Huo ni uovu. Huo ni uovu. Achana nao. Achana nao. Achana nao. Nani anayesumbuliwa na kichwa, maumivu makali ya kichwa? Na kiongelea maumivu makali inamaanisha hizi siku mbili alikuwa anasumbuliwa sana na kichwa. Maumivu makali ya kichwa, quickly. Lift up your hand quickly, quickly. Kama unasumbuliwa na maumivu makali hizi siku hizi, umesumbuliwa na maumivu makali sana ya kichwa. This is real pain. The Holy Spirit is talking to me right now. Roho Mtakatifu ananisemesha. Jeti, fungua mic yako. Why are you crying? And remember, I'm speaking as a prophet. Why are you crying? Nimekwambia remember I'm speaking as a prophet. Sio kwamba sasa hivi unalia hapo. No.
Ndio.
Yes, why are you crying? Listen. Whoever betrayed your parents, whoever betrayed your family will pray, yani ataomba kwamba asingezaliwa. Whoever frustrated your family growth, your family peace, aliyeivunja nyumba ya wazazi wako, atatamani asingezaliwa. Atatamani asingezaliwa. Kwa sababu naona uharibifu nyumbani kwa wazazi wako. It's like roho ya mifarakano ilikuwepo tangu kwa wazazi wako. I'm talking to you right now. Oh, am I wasting your time?
Sikia Prophet.
Amina maana yake nini?
Nakusikia na kuelewa.
Unanielewa nini?
Naelewa kwamba kuna ugomvi ambao ulikuwa mafarakano ambayo ilitokea kwa wazazi wangu. I don't know kwa sababu wameondoka nikiwa ni mdogo. Yeah.
Ulikuwa unafahamu?
Hapana.
Wamefariki miaka mingapi?
Ni miaka mingi sana. Baba amefariki nikiwa niko awali, mama amefariki nikiwa niko darasa la saba I think.
Hayo ni matokeo ya betrayal ya ndugu. Sasa huu ni muda wa kwenda kula ubwabwa kwenye misiba yao wao.
Man.
The betrayers must die. Any witch, maanake wasaliti ni wachawi. Any witch must die. Every witch must die in your life. Wasaliti kwenye maisha yako, they must die right now in the mighty name of Jesus. They must die in the mighty name of Jesus.
Man, perfect.
They were begging for star. They were looking for a star. They were looking for a star. They were looking for a star. Nani mkubwa? There is somebody. Nani mkubwa kwa?
Mimi.
Yes, they were looking for your star. Na wamejikwaa kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. If you are under salvation of God, wewe uko chini ya uangalizi wa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. We are heavily protected. Tunalindwa vikali mno. Tunalindwa sana. Niliwaambia sasa ile mseme kwamba nalindwa sana. Mlikuwa mnielewi. We are highly protected. We are heavily protected. I speak now. Confusion will enter their camps, will enter their houses. You will be there to testify. Utaniambia, utaona mmoja baada ya mwingine atakapoanza kustruggle. Miaka yao ya kuneemeka na neema zisizokuwa za kwao, miaka yao ya kuneemeka na nyota ambayo sio ya kwao, miaka yao ya kuneemeka na matunda ya usaliti imeisha. Wanaenda kupitia thawabu yao ya kuangamia, asema Bwana wa majeshi.
Okay.
Anayejaribu kuzuia hatua yoyote kwenye maisha yako lazima waachie. Acha niwaambie watoto wa Mungu, lazima huyo ibilisi akuachie. La sivyo kukuwa na maana ya Mungu kuniita mimi niwe prophet. La sivyo kukuwa na maana ya kufanya wewe uwepo kwenye ibada hii ya leo. Kama hawezi kukuachia, kama Mungu hana uwezo wa kuokoa wewe, hakukuwa na maana wewe kukuwa connected hapa. I am talking to you right now. You are village people. Hao wanaohangaika kuwasaliti wazazi wako, wanahangaika kuwaroga, wanahangaika kuendea kwa waganga, wanahangaika kuwatamkia laana, kuwafanyia kila aina vifungo, kuwafunga kwenye mafundo na irizi. I decree and declare, wataangamia kama irizi zao, watafungwa kama irizi zao zilivyofungwa. Ninyi mtakuwa huru, wao wataangamia kwa jina la Yesu. Glory to God, glory to God, glory to God. Glory to God, glory to God, glory to God. This is no joke, by the way. Neno lolote linalotamkwa hapa, mjue wote ambao mnanisikiza. Neno lolote linalotamkwa hapa ni neno ambalo liko hai. Neno linalotamkwa hapa ni neno ambalo liko hai. Neno unalolisikia hapa, mtoto wa Mungu, ni neno ambalo liko hai. Haya sio maneno tu. Yesu aliwaambia no, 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 msiconfuse, msisi naongea maneno. I speak things. Anasema ninazungumza vitu. And what I speak it is spirit and life. Ni roho na ni uzima. But what I'm speaking to hawa wasaliti ni mauti kabisa kabisa juu yao. Maandiko yanasema uwaye kwa upanga ataangamia kwa upanga. Huo ni upanga, but we are using words ambao tumepewa kibali na neno hili ni neno la Mungu. A witch must die. Victoria Yohana anasema anahema kwa shida, pumu inamsumbua tangu utoto wake. Sawa. Bwana Yesu yuko hapa kukuponya. Victoria Yohana, fungua mic yako na kamera. Nika funga mic na Jet funga mic. Namuona nani anaitwa Victoria, Victoria Yohana. Fungua mic yako. Victoria Yohana, fungua mic yako na kamera. Ama uinuke juu. Nasema pumu inakusumbua. Fungua kinywa chako.
Huyo ugonjwa unaoitwa pumu, huyo pepo aitwaye pumu, hiyo roho chafu itwayo pumu, sikia sauti ya Mungu sasa. Sikia sauti ya Mungu sasa. Sikia sauti ya Mungu sasa. Toweka ndani ya binti huyu. Chomoka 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 ndani ya binti huyu. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Mkono wako kulia uko wapi? Hivyo vidole viweke hapo kwa mwanzo wa pua hapa juu, juu ya pua hapa. Vidole viwili, cha kupoint na cha kati. Juu kidogo. Gusa pua yako inapoanzia. Sasa ndo nini hiyo? I point kama A iliyo upside down. Yes. Hemea kwa mdomo sasa. Sema Victoria umepona. Tamka, tamka, tamka haraka. Au mkono utoe haraka uweke hapo karibu na shingoni hapo upande wa huo au mwingine upande wa kushoto. Uweke mkono mzima huku upande wa kushoto huku. Upande wa kushoto quickly. Juu, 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 juu. Juu. Juu tena. Sio shingoni, nimekwambia huku kwenye mkono huku kwenye bega. Kule kule ulipokuwa umeweka lakini juu. Sio huko mbali, karibu na shingo. Hapo hapo sasa weka mkono mzima. Hesabu na mimi: 1, 2, hatukusikii, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ndo naondoka hivyo, 9, 10, 11. Kwa jina la Yesu, hiyo roho ya pumu, hiyo roho ya pumu, achia, achia, achia mwili huu, achia maisha yake, achia kifua chake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, teketea, pasuka, angamia kwa jina la Yesu, chomoka ndani yake, chomoka mwilini mwake, chomoka mwilini mwake kwa jina la Yesu, chomoka maishani mwake kwa jina la Yesu. You spirit, you spirit, I command you by the fire of the Holy Ghost. You are coming out. You are coming out in Jesus' name. You are coming out in Jesus' name. You are coming out in Jesus' name. Hey, you are living. You are coming out. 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 The same way I had before. Nimesikia tena it is done. Nimesikia tena it is done. Kesho unaweza kuona hali yako inakusumbua. Unaweza ukazima kamera sasa. Nasikia sauti ya Bwana ikisema it is done. Utatuambia before tumalize hapa. You can close everything. Before tumalize utaona tu tofauti, utaona tu difference. Nasikia sauti ya Bwana ikisema it is done. It is done, says the Lord. Kama injili yetu haiwezi kuponya watu magonjwa, tunahubiri injili ya uongo. Kama injili yetu kwenye injili hamna ufufuo, ina maana injili yetu haijakamilika vile vile. Mungu anawapenda sana. Watu waliokuwa na wasaliti leo wameshaangamizwa, kwa hiyo usio na mashaka yote kwenye maisha yako. From today let light take over. Acha nuru itawale juu ya maisha yako. I speak blessing upon each and every one of you. Neema ya Mungu isiondoke malangoni pako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.